Katika mitandao ya kijamii ilikuwa inatembea barua ambayo inaonekana ameandikiwa katibu mkuu wa CCM Dr. Bashir na watu fulani kutoka Kigamboni. Katika jumla ya maneno walioyazungumza kwamba Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa akitoa maelekezo kwa Waislamu wa Kigamboni kumchagua Paul Makonda. Na yule mtu akaandika maneno mengi kwenye ile message kwamba shekhe wa mkoa alikuwa anatumia udini au Makonda alikuwa anafanya kampeni za kidini, kwamba mimi kama shekhe wa mkoa nilikuwa ninatoa maelekezo hayo kuwapa Waislamu wa Kigamboni. Sasa message ile niliisoma nikaipuuza, lakini watu wanatofautiana uelewa. Nikaona hebu niseme kidogo kwa sababu nimeona ni upuuzi, na si kila upuuzi unaachwa. Kuna upuuzi unaachwa na kuna upuuzi mwingine hauachwi. Ni kitu ambacho hakiingii akilini kwamba shekhe wa mkoa anatoaje maelekezo kwa Waislamu wa Kigamboni ili wamchague Makonda. Kwanza, anawajuaje wajumbe wa kamati, wajumbe wale wapiga kura wa kura za maoni? Mimi ninawajuaje wapiga kura wa kura za maoni ambao ni Waislamu kule Kigamboni, hata niwape maelekezo kwamba mchagueni Makonda? Alafu Muislamu gani anaweza akanithibitishia hata kwa simu moja, aonyeshe namba yangu imeingia kwenye namba yake kwamba nimeongea naye Muislamu yoyote wa Kigamboni kwamba ninatoa maelekezo wamchague Makonda? Ni vitu ambavyo haviingii akilini. Na kwa lipi hasa? Kwani Makonda nani hasa mpaka tuweze kutumia dini zetu kwa kiasi hicho kwamba achaguliwe? Ni vitu ambavyo haviingii akilini. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania kwamba wapuuze vitu vya namna hiyo. Makonda alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na sisi kama viongozi wa dini, kiongozi yoyote akiwa kwenye madaraka tunamheshimu na tunamuombea, kwa sababu alikuwa akimsaidia rais, na kila jambo alilokuwa akifanya sisi tuliamini linatokana na mkubwa wake. Lazima tumuombee dua, na hatumuombei yeye tu, kiongozi yoyote sisi ajaye ni jukumu letu kumuombea dua. Hata huyu ajaye tutamuombea sana dua, hilo ndio jukumu letu. Sasa Makonda kama kalikoroga mwenyewe, hilo ni lake yeye na hayo ambayo yaliyotokea. Lakini sisi hatuhusiani kabisa na tusingependa watu watuingize kwenye mambo hayo ya kisiasa. Urafiki ni kitu kingine. Mimi kama shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam siwezi kufanya kazi na mkuu wa mkoa yoyote ambaye atakayekuja hapa. Ni lazima nifanye naye kazi yoyote yule. Rafiki yangu hakuwa Makonda tu. Hakuwa Makonda tu. Karibia wakuu wa mikoa watatu wanne waliopita. Wote walikuwa ni marafiki zetu. Kwa sababu walikuwa madarakani na tuliwasaidia. Kwa hiyo na huyu tulimsaidia kwa sababu alikuwa madarakani. Sasa kalivuruga mwenyewe, hiyo ni juu yake, tunamwacha na maisha yake, lakini sisi tutafanya kazi na mkuu wa mkoa aliyopo sasa na tutamuombea. Lakini tusihusishwe na mambo hayo kwamba tunamsaidia, hapana. Hayo. Sasa hiyo message ni ipuuzwe tu, ni message ya ambayo haina kichwa wala miguu, ipuuzwe. Sisi hatuwezi kufanya kazi za namna hiyo. Asanteni sana.